Atasinzia shule kwa sababu kumbuka hiyo sasa hajalala, atasinzia kwa sababu ya kutopata usingizi, na si siku moja labda inaendelea, ataanza kuwa na tabia sasa ambazo zinatokana na ile deprivation ama ukosefu wa usingizi, hasira, atakuwa na hasira, mtu kitu kidogo yuko tayari kupigana.
Mm. Mm. Insomnia. Mm. Mm. Mm.
Concentration pia, mambo ya anxiety, kuconcentrate ni shida kwa sababu hawezi concentrate vizuri, mwenyewe amechoka, mwili wake umechoka, akili imechoka.
Hakuna. Mm. Okay. Mm. Nimechoka. Mm.
Alafu sasa wewe hata utampatia kazi gani? Juu yeye tayari yahitaji kupumzika na pia hawezi, anatamani nafasi ya kupata akimbie. Kwa sababu sasa bila hiyo kuangalia ama kuwa kwenye mtandao ni kitu yuwakosa. So kuna ile withdrawal kama tu vile mtu ambaye ana uraibu fulani.
Mm.
Sasa huo pia si uraibu kiasi.
Mm. Mm. Naambiwa pia social media ina addiction.
Kwa hivyo ina addiction, anasikia anaikosa hiyo.
Mm.
Na kuna kitu ambacho unaweza kufanya uchunguzi ni kama simu yako ipotee, uibiwe simu, halafu huna simu.
Mm. Mm.
Utakaa, unasikia zile zinaitwa phantom calls. Utasikia simu yako ikilia na hauna simu.
Mhm.
Utasikia mlio wa simu yako, hauna simu.
Mm. Mhm.
Hii pia ni kuonesha nini? Mind zetu zimekuwa focused pale kwenye simu.
Kwenye simu. Mm.
Kwa hivyo hata bado tukilaumu watoto pia hata sisi already tumekuwa.
Mimi ilikuwa watu
Huwezi lala bila simu. Hata ukiamka kwenda usiku chooni, unaamka unatafuta simu, unaiangalia.
eh.
Ya? Kwa hivyo mambo ya usingizi, alafu pia mambo ya kupata zile negative influence kama tumesema, utapata mambo yale mazuri yenye faida na pia yale ambayo yana athari kwa huyu mtoto, kwa ukuaji wake, kwa sababu bado yuko katika ile hali ya kukua.
Mm. Hayana faida. Mm.
Kwa sababu hata tukisema youth, kijana, hapa ndo bado anajitafuta, unaona?
Mm. Kweli.
Kwa hivyo akiwa anajitafuta na focus iko mahali pamoja, kuweza kufikiria mambo mengine inakuwa pia ngumu.
Mm.
Kwa hivyo kama tu vile complaints za mambo ya uzito wa watoto, uzani, maybe wameongeza uzani nini, kuna pia malalamiko haswa huko nje ya kuhusu watoto, mambo ya shule.
Mhm, mhm. Mhm.
Shule ni kama mtu anaingia shule lakini akili haiko pale.
Mm. Hakuna.
Kwa hivyo concentration pia ama ile utulivu, kuweza kujituliza na kusikiza inakuwa imeshuka kwa kiwango fulani, kwa sababu mtoto anataka tu awe na ile simu pale.
Mm. Hakuna. Mm.
Unaona? Kisha kumbuka, katika nchi zingine ama katika watu ambao wako katika zile hali za juu, kuna zile shule maybe tuseme za kifahari ambapo watoto wanaweza kuwa wako na access pia bado shuleni, si ndio?
Na ni kweli. Mm. Ya simu. Mm.
Simu yuko shule anaweza ku access wakati wowote, ako na kompyuta yaweza kwenda kwa internet.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ikiwa hata angaliwa vizuri anaweza kuwa hata yuko klasini na akawa yuko kwenye social media.
Kweli sana.
Yeah, kwa hivyo inahitaji uangalifu zaidi.
Okay.
Madhara mengine ni kama vile usingizi, kwa sababu mtoto akiwa pale ama youth, usingizi halali, hapati usingizi vizuri throughout yuko hapo.
Mhm. Mm. Mm.
Labda unapata mtu anaenda kulala mwadhini wadhini ndo mtu anza kulala, alikuwa kwenye social media.
Imagine. Asubuhi.